Kwa sababu tuna muda mfupi hapa, hili ni somo nafundishaga karibia mwezi mzima, na huo mwezi mzima ni kila wiki, kila siku kwa wiki, na bado silimalizi. Ngoja niende kwenye kipengele ambacho nimeikusudia. Andika, sadaka yangu iweje na mimi niweje ili kumgusa Mungu. Andika tu hivyo kwamba sadaka yako sasa iweje na wewe uweje ili kumgusa Mungu. Jambo la kwanza, ili sadaka yako imguse Mungu, lazima hiyo sadaka itolewe na mtu mwenye moyo wa ibada. Lazima hiyo sadaka itolewe na mtu mwenye moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Ukisoma Yohana 4:21 hadi 24 utasoma, lakini hapo maandiko yanasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na nini? Na kweli. Moyo wa ibada. Kuabudu ni maisha. Kuabudu sio kitendo cha yale masaa mawili au matatu ambayo tunakuwa hapa kanisani. Kuabudu ni maisha. Kwa hiyo ninaposema moyo wa ibada, namaanisha maisha ya ibada, kwa sababu kuabudu ni maisha. Sio lile tendo la kusema wakati wa sifa ndio tunaabudu, au wakati tuko kanisani ndio tunaabudu, tukitoka hapo yameisha. Hapana. Moyo wa ibada ni maisha. Ibada ni maisha ya kila siku, ya kila saa, ya kila dakika, kila sekunde. Tunaposema mtu ana moyo wa ibada, maana yake anaingia kanisani na ibada, anatoka kanisani na ibada, anapanda kwenye daladala na ibada, anaingia ofisini na ibada, anaenda kwenye shamba lake na ibada, anaenda kufuga na ibada, anapanda ndege na ibada, anaingia darasani na ibada. Yaani kila mahali tunapomuona tuione ibada ndani yake. Hayo ndio maisha ya ibada. Na ukitaka ujue kwamba ibada sio tu hapa kanisani, Biblia inasema kwamba wakaingia hemani mwake kwa kusifu na kuimba. Maana yake tunakuja na ibada zetu, hatuji kuzitafutia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaingia na ibada, tunatoka na ibada. Tukija tena kwenye kanisani hapa, tunaingia malangoni pake na ibada. Tunaingia kwa sifa, tunaingia kwa ibada, hatuji kuitafutia hapa. Ile tabia ya wapendwa ya kusema kwamba naingia kanisani na wahi mapema ili nianze kutengeneza moyo wa ibada, hiyo Mungu haitaki. Mungu anataka maisha yetu, hebu sema maisha yetu yawe maisha ya ibada. Sio unaingia hapa tunasema okay, ingia alafu anza kutengeneza vuta, tunavuta uwepo wa Mungu. Wana praise, Mungu awasamehe, lakini sio makosa sana kwa sababu tunaendelea kukua hatua kwa hatua. Yale mambo ya kusema jamani Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, kabla ya mambo yote naomba tusimame tuvute uwepo wa Mungu. Huwa najiuliza ulikuwa wapi? Huo uwepo wa Mungu ulikuwa wapi mpaka mwanze kuuvuta? Maana yake mmeingia hamna huo uwepo wa Mungu. Mmeingia kama wapagani ndio mwanze kuuvuta uwepo wa Mungu hapa. Kwa hiyo wana praise wataanza kusimama. Tusimame wapendwa. Karibu Yesu. Wapendwa, vuta uwepo wa Bwana. Mahali hapa. Unaovuta uwepo wa Mungu. Jamani, huo uwepo wa Mungu muulize mwenzako ulienda wapi? Muulize mwenzako ulienda wapi? Alafu mtikise, mwambie Mungu anataka Ukiondoka hapa kanisani unaondoka na uwepo wa Bwana. Ukiingia tena unaingia nao. Kwa hiyo tunaingia nyumbani mwake tumejaa tele, na tukifika mahali hapa kama tumeingia na uwepo wa Bwana, hata viongozi wa sifa hawawezi kupata shida, maana kila mmoja anaingia amekamata connection tayari. Tukiingia kwenye ibada mambo yanaenda sawa sawa. Sio tuna ibada ikiisha tunamwacha Roho Mtakatifu hapa, tunaacha uwepo wake hapa. Tukitoka mlangoni tumekuwa watu wengine, tunaishi maisha yetu, tunasubiria tena ibada ya Jumapili ndio tuje hapa tumwambie sasa Roho Mtakatifu tumerudi, sasa karibu, tumerudi sasa, sasa njoo. Ibada ikiisha tunamwambia Roho Mtakatifu bye bye, tunaenda zetu kwenye mishemishe za maisha, alafu tunamwacha. Tukiingia tena ibadani, Roho Mtakatifu tumerudi, sasa njoo, sasa njoo. Hapana. Mtikise mwenzako mwambie hapana. Mwambie kwenye basi, kwenye daladala tukuone na uwepo wa Bwana. Pale ofisini kwako tukuone na uwepo wa Bwana. Pale mtaani kwako unapoishi tukuone na uwepo wa Bwana. Na ukiingia kanisani, ingia malangoni pake kwa kusifu, kwa kuimba na uwepo wa Bwana. Hiyo ndo tunasema moyo wa ibada. Mtikise mwenzako mwambie acha kusubiria kutafuta uwepo wa Mungu ukiingia kanisani. Ingia na uwepo wake. Ondoka na uwepo wake. Safiri na uwepo wake. Nenda kwenye shamba lako, lima na uwepo wake. Kamua maziwa ya ng'ombe wako na uwepo wake. Haleluya. Jamani, haleluya. Sasa shida ni kwamba Wakristo wengi hatuna umoyo wa ibada, na tunataka tumuone Mungu kwenye matoleo yetu. Jambo la kwanza, hebu sema la kwanza, tunapotoa sadaka ili simguse Mungu, lazima tuwe na moyo wa ibada. Lazima tuwe na moyo wa ibada. Moyo wa ibada ni moyo, unaweza ukayatunza haya, ni moyo wa kumpenda Mungu, ni moyo wa kumtii Mungu, ni moyo wa kuonyesha uaminifu mbele za Bwana, ni moyo wa kutambua ukuu wake daima, ni moyo wa kujitolea kwake, ni moyo wa kumheshimu Mungu daima, ni moyo wa kutambua kuwa yeye ni kila kitu daima. Narudia tena, moyo wa ibada ni moyo wa kumpenda yeye, ni moyo wa kumtii yeye sawasawa, ni moyo wa kuonyesha uaminifu wako mbele zake wakati wote, sio tu wakati wa hapa kanisani, wakati wote. Ni moyo wa kutambua ukuu wake wakati wote. Wapo nyumbani, wapo chumbani kwake, tambua ukuu wake, tambua uweza wake, uaminifu, ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, ukiwa kanisani, wakati wote. Ni moyo wa kutambua kwamba yeye ni kila kitu. Ndani ya moyo wako uwe na ibada. Are we together? Unasema yes of course. Yes, ibada ya Kiingereza. Ukisema tu yes unaweka inakuwa kavu kavu. Sema are we together? Sema yes of course. Inanoga kidogo hiyo. Jamani, haleluya. Mtikishe mwenzako mwambie nikikutana wewe pale mtaani ni uone moyo wa ibada. Maana kuna Wakristo ukiwakuta mtaani huwezi amini kwamba kaokoka. Hayo matusi yanayotoka kwa majirani zake huwezi amini kwamba ndio akiingia unafikiri Roho Mtakatifu ni sigara ya kuvuta. Mwambie mwenzako acha hizo. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nimesema wana praise, wakati mwingine wanalazimika kufanya hivyo kwa sababu wanaangalia watu walioingia ni wakavu sana. Kwa hiyo sasa wakiimba haviimbiki. Sema hapa ngoja tuwaambie kidogo tuvute uwepo wa Mungu. Lakini kama wangekuwa wanaona mnaingia hapa mnabubujika, wasingepoteza muda kusema tuanze kuuvuta. Tuuvute huko wapi? Huko ndani yetu. Sio tena kuuvuta, ni kuuachilia. Jamani, haleluya. Kwa hiyo mgeukie mwenzako mwambie usiwatese wana praise hawa. Amen.
Mnanielewa sawa sawa eh? Kwa hiyo ili sadaka yako imguse Mungu, number 1, lazima mtoaji awe na moyo wa ibada. Kwa ujumla nikifupisha ama nikisummarize, moyo wa ibada ni moyo wa utakatifu. Ndio jumla ya mambo yote haya: kumpenda Mungu, kumtii Mungu, kuwa mwaminifu mbele za Mungu, kutambua ukuu wake, kujitolea kwake, kumheshimu Mungu, kutambua kuwa yeye ni kila kitu katika maisha na zaidi mambo kama hayo. Huo ndio moyo wa ibada. Namba 2, ili sadaka yako imguse Mungu. Wangapi wanatamani kila akitoa sadaka, sadaka imguse Mungu na yeye pia Mungu amfurahie, amkubali kama Habili? Si kila mtu anapenda eh? Bwana asifiwe sana. Sasa namba 2, hebu sema namba 2. Namba 2, ili sadaka yako imguse Mungu ni lazima iwe na thamani inayoanzia kwenye uwezo wako na zaidi ya uwezo wako. Hapa napo pana shida kubwa. Moyo ndio utafanya wewe ukubalike kama Habili alikubalika. Sadaka, aina ya sadaka ndio itafanya sadaka yako ikubalike ama ikataliwe. Kwa hiyo pointi ya kwanza nimeshughulika na moyo ambao utafanya wewe ukienda mbele za Mungu ukubalike unapoenda kutoa sadaka. Ni moyo wa ibada. Namba 2, sasa ameuona moyo wako, anaiangalia na sadaka yako. Ili sadaka yako ikubalike ni lazima iwe na thamani inayoanzia kwenye uwezo wako. Nitakueleza uwezo wako utaujuaje, nitakwambia baadaye kidogo. Iwe na thamani inayoanzia kwenye uwezo wako na zaidi ya uwezo wako. Maana yake usitoe sadaka iliyo chini ya uwezo wako. Usitoe sadaka ambayo thamani yake iko chini ya baraka ambazo Mungu ameziachilia kwenye maisha yako. Hakikisha kila sadaka unayotoa inaanzia kwenye uwezo, inaanzia kwenye baraka, yani thamani ya baraka ambazo Mungu ameziachilia maishani mwako. Na hii ndio sababu sadaka zetu hazipaswi kufanana. Yani mimi na jirani yangu, mimi na huyo uliyekaa naye karibu, huyo uliyekaa naye karibu, yani haziwezi kufanana kwa sababu kila mtu ana viwango vyake vya baraka. Mnanielewa sawa sawa eh? Lakini mbili, sadaka zako wewe mwenyewe haziwezi kuwa zinafanana kila unapotoa. Ukimwona mtu kila Jumapili anatoa buku 2, buku 5, ujue hapo kuna shida. Ukiona mtu zaka yake January to December ameweka shilingi 10,000 au 50,000, yani kila mwezi ni 50,000, kila mwezi 50,000, ujue hapo kuna shida. Kwa nini? Kwa sababu maisha yetu yanaenda hivi. Kuna wakati anapanda sana, kuna wakati anasimama kidogo, kuna wakati anashuka kidogo, kwa lengo la kutufanya tuwe na moyo wa ibada. Jamani, haleluya. Yanaweza yakashuka kidogo ili yakusogeze karibu kuomba, alafu Mungu akiona umesogea karibu anakupandisha tena. Jamani, haleluya. Kwa hiyo maisha yetu hayatembei yamenyoka hivi January to December. Sasa sadaka zetu tunapaswa kutoa kulingana na baraka zinazoachiliwa katika maisha yetu. Na hii ndiyo sababu kuna mtu anaweza akatoa sadaka ya shilingi 2,000 akaweka hapa kwenye chombo. Mungu akiangalia baraka alizoachilia kwake akasema huyu ametoa kwa moyo na ametoa sadaka ya thamani sana, shilingi 2,000 kaweka. Alafu akaja mwingine akaweka sadaka shilingi 20,000 au 50,000. Mungu anageuka haraka, anaangalia hazina ya mtu huyo, anagundua huyu kaweka 50,000 lakini ametoa chini ya kiwango. Ametoa chini ya kiwango kwa sababu anaangalia hazina yako, anagundua huyu ametoa chini ya kiwango. Sisi wanadamu tutasema huyu jamaa akatoa vizuri, tutamheshimu huyo mtu kanisani, anatoa sadaka 50,000, anatoa sadaka shilingi 100,000, tutamheshimu sana. Lakini Mungu akiangalia anaona kwenye hazina ya mtu huyo kwamba huyu alipaswa atoe sadaka 100,000 au zaidi ya hapo, kwa kiwango cha baraka alizoachilia kwake. Na ndiyo maana tunapaswa kuwa makini sana tunapotoa sadaka. Usiangalie tu fulani katoa shilingi 10,000 nami lazima nitoe shilingi 10,000. Kama kiwango chako ni 20,000, usitoe tu kwa sababu mwingine katoa 10,000. Fanya kwa kadri ya baraka ambazo Bwana ameziachilia kwako. Mtikise mwenzako, mwambie unaidaka hiyo. Mwambie umeidaka hiyo. Mwambie umeidaka hiyo. Ngoja niwaambie kitu hiki. Mimi ni mhubiri, sina miaka mingi sana, lakini angalau miaka kama 30 niko kwenye madhabahu, niko kwenye jukwaa na hubiri. Na hili somo nimelifundisha sana. Na baada ya Mungu, nimefundisha sana, Mungu akanipa hii shule mwenyewe. Nikapata hii shule, utoaji wangu ulibadilika kabisa, ulibadilika. Tutaangalia huko kama nitapata muda nitawapa shuhuda kadhaa. Lakini utoaji wangu ulibadilika. Hata zaka, mimi na familia yangu, mimi na mke wangu, miaka zaidi ya 10 sasa hatutoi sehemu ya 10 peke yake. Zaka mimi nilishavuka kwenye kutoa sehemu ya 10. Sitoi tu 10% sasa hivi. Mimi natoa 10% na naweka na cha juu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine mchungaji unipe nafasi nje nifundishe tu kuhusu zaka tu. Kuhusu zaka tu. Na nitaponya maisha ya wengi, naamini. Unajua wengi watapona. Kwa sababu wengi wakisikia habari ya utoaji wanaanza kukunja ndita, wanaanza kukasirika. Hawajui kwamba hapa ndipo palipofichika baraka zetu. Baraka zetu ziko hapa. Mtu aliyeelewa siri ya utoaji na akatembea katika hiyo, huyo mtu sikia nikwambie, hata kama alizaliwa maskini hatakufa maskini. Hata kama amesoma kimaskini, na kuambia hataishi maisha ya kimaskini, ataishi maisha ya kifahari. Maana kuna siri Mungu ameiachilia hapa kwenye kutoa. Na hizo siri Mungu amenisaidia. Nimefundishwa na Roho Mtakatifu. Na ninafundisha kila mahali. Kwa wachungaji, kwa wainjilisti, kwa washirika nafundisha. Hata juzi nilikuwa na semina kule Kilimanjaro. Lilikuwa kanisa dogo tu, nafikiri yani kama robo ya nyie hapa. Nilikuwa nafundisha habari ya utoaji. Wale watu wakafunguka. Na nikawaambia nikirudi mwakani hapa sitawakuta nyie wa mwaka jana. Kama tu mtayashika haya na hamtayaachia hapo mlangoni, na mtaenda nayo na mtayaishi. Ikifika mwakani mtaanza kuona level nyingine ya maisha. Jamani, haleluya. Maana Mungu ana siri amezificha ndani ya utoaji. Na ndio maana kama kuna eneo linashambuliwa ndani ya kanisa la Kipentekoste ni eneo la utoaji. Tukiingia kwenye swala la utoaji, makanisa ya dini wanaweza wakatoa, yani tena kwa hata kwa mashindano wanatoa wala hawaumii moyoni. Tukija kwenye kanisa la Kipentekoste, wakati wa utoaji tunatumia ile mbinu ya shule ya msingi ya kukunja hivi. Mnamkumbuka hii? Ili mwalimu asahau asini point kwamba wewe jibu swali hili unakunjaga hivi, alafu unaweka mkono nyuma hivi ili mwalimu asahau. Na Wapentekoste tumeingia na hii kanisani. Wakati wa mchango wa ujenzi, mchango wa uinjilisti, unakakunja hivi kwamba asije akaniinua hapa. Kwenye kundi la wale wa shilingi 50,000 50,000 asije akaniinua. Unakunja mpaka lije kundi la watu 5,000 ndio unaachia kakidole hivi kwamba anikumbuke kwenye 5,000. Kwa hiyo tumefungwa katika ili eneo. Ndio maana nakuta walokole wengi tuko kanisani, tunamtaja Yesu, tunaimba Yesu anaweza, lakini uwezo wake hauonekani kwenye maisha yetu. Wala sio mpango wa Mungu, wala usijitie moyo kwamba duniani tuna dhiki, tutaenda kufurahia mbinguni. Hapana, duniani pia Bwana ametaka tumiliki na kutawala. Jamani, haleluya. Ni mpango wa Mungu kabisa. Mnakuja kanisani hapa na Land Rover, mnaingia kwenye jengo la gorofa la vioo limetulia hapa, mnapaki Land Cruiser hapo, mnaingia kanisani. Huo ni mpango wa Mungu kabisa, tumiliki na kutawala. Na moja ya siri ya kumiliki na kutawala imefichwa ndani ya utoaji. Halo jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anachomoka, kuna mtu anaondoka kwenye level ya umaskini sahihi, kuna mtu anaondoka kwenye level ya mateso sahihi, Kuna mtu amefungua moyo wake kusikiliza na anasema Bwana sema, Bwana sema, niko tayari kutii sawa sawa. Anapelekwa level nyingine katika jina la Yesu. Aya. Mtikise mwenzako mwambie Bwana amekuona. Sikiliza nikwambie, sadaka yako ili imguse Mungu lazima ianzie kwenye thamani ya baraka zako na kwenda juu. Hebu sema na kwenda juu. Yaani usije ukathubutu kutoa sadaka iliyo chini ya uwezo wako, umejiua mwenyewe. Umejiua mwenyewe. Wakorinto wa pili sura ile ya 8. Wakorinto wa pili sura ya 8. Pastor Dani, unipe kamemo hapo, anamaliza saa ngapi? Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 3. Anasema hivi: maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Hebu turudie nyuma yangu wote. Rudia nyuma yangu, iko hapo. 1 2 twende. Maana ehe, rudia tena, kwa uwezo wao, tena kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao. Ongeza sauti hapo, sema na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao. Hawa ni Wakristo wale wa Makedonia ambao ni mfano mzuri sana wa kuigwa katika eneo la utoaji. Walitoa kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao. Jamani, haleluya! Hakuna aliyetoa chini ya uwezo wake. Wakristo wa Makedonia hawa. Kwa hiyo sadaka yako itamgusa Mungu ikiwa thamani yake itaanzia pale kwenye uwezo wako na zaidi ya uwezo wako. Na zaidi ya uwezo wako. Hebu piga kelele, sema na zaidi ya uwezo wangu. Siri nyingine hii kamate. Tunapotoa sadaka, Mungu haangalii wingi wa kile tulichotoa. Hiyo ikamate. Tunapotoa sadaka, Mungu haangalii wingi wa kile tulichotoa, bali anaangalia wingi wa hazina tuliyobaki nayo. Uthibitisho wa maandiko, Luka 21 mstari wa kwanza hadi wa 5. Tunamwona mwanamke mjane anatoa sadaka senti 2 tu, ila Yesu anamwambia ametoa zaidi ya wale matajiri. Kwa hiyo tunapotoa sadaka, Mungu huwa haangalii tulichodumbukiza pale kachaka. Anaangalia hazina tuliyobaki nayo, kwa sababu yeye ni Mungu. Moja ya sifa ya Mungu ni kwamba yuko kila mahali, si ndio jamani eh? Yuko. Alafu sifa nyingine anajua yote, si ndio jamani eh? Kwa hiyo wewe ukiweka sadaka hapa unaweza ukasema nimemficha mzee wa kanisa, nimemficha mchungaji, lakini Mungu anaiona hazina yako yote, kwa sababu hizo ulizonazo ni zake amekupa, wala sio za kwako, ni zake amekupa. Kwa hiyo anazijua. Na ndio maana hapa Yesu akatoa mfano mzuri ambao wengi huwa wanafikiri kwamba leo haufanyi kazi, lakini nitakwambia kitu hapa mbele utagundua kwamba hata leo huu mfano unafanya kazi. Kwenye Luka 21 mstari wa kwanza hadi wa 5. Luka 21 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Asante sana pastor. Luka 21 mstari wa kwanza hadi wa 5. Anasema akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Nani ameinua macho yake? Kwa sauti nani? Ni Yesu, si ndio eh? Akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote. Maana, shika point hiyo, sema maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi. Mali iliyowazidi maana yake matumizi yao wameanza nayo, baada ya kutumia matumizi yao yote, chenji iliyobaki ndio akasema tunapeleka sadaka. Maana yake matumizi yao yangeongezeka, Hata hiyo pia wangeitumia. Kwa hiyo Mungu hakuwa kipaumbele, wao wakatoa chenji. Alafu mjane yeye kabla ya matumizi akachukua kilicho bora akapeleka madhabahuni. Jamani, haleluya. Anasema bali huyu mjane katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndivyo akavitoa. Kwa hiyo unapotoa sadaka, Mungu haangalii ulichodumbukiza pale. Atakichungulia kidogo, alafu atainua macho yake ya kiroho, ataangalia hazina. Kile chombo cha sadaka iko wapi? Ni hiki hapa eh? Kilete mara moja, kilete mara moja, kilete mara moja. Haya, ya, ya, ya. Unajua mimi ni mgeni mwenyeji, kwa hiyo naongea kama mwenyeji kabisa. Naongea kama mshirika mwenzenu. Mchungaji wetu ni mmoja huyu hapa. Mimi ni mshirika kama nyie. Jamani, haleluya. Na mimi naongea na washirika wenzangu kwa ujasiri wote, kwa sababu nataka tubarikiwe. Amina. Kwa mujibu wa andiko hili ni kwamba muda ule wa sadaka Yesu alisimama akawa anachungulia chombo cha nini? Cha sadaka. Anachungulia. Wewe ni mzee wa kanisa eh? Hebu njoo toa sadaka. Usitoe kabisa, lakini onyesha tu mfano. Yesu anachungulia. Oh, kaweka 20,000. Akishaona tu pa 20,000, anapiga tochi kwenye moyo. Anapiga tochi kwenye moyo ili aone moyo ni wa ibada. Baada ya kupiga tochi kwenye moyo, anapiga tochi kwenye hazina. Unanielewa? Haya mambo yanafanyika mpaka leo. Anapiga tochi kwenye hazina. Anagundua huyu mzee nimembariki sana wiki hii. Hii sadaka aliyotoa shilingi 20,000 amenitania. Anaikataa Mungu. Wewe unakuja kibabe, nimetoa noti nyekundu mbili. Haleluya. Unapiga na haleluya kimoyomoyo, Mungu anaigomea. Kwa sababu amepiga tochi kwenye hazina, amegundua sio saizi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu alitakiwa atoe shilingi 50,000 hapa. Mnanielewa sawa sawa? Anakuja mama mmoja hapa. Hebu njoo mama. Wewe hapa, wewe. Njoo tufundishe wote, njoo. Kimbia, wewe usigeuke nyuma, wewe njoo, njoo. Kimbia, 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 Haya, anaweka sadaka kachaka. Usiweke kiukweli, usiweke kiukweli. Yesu anapiga pa, anaicheki sadaka. Anagundua shilingi 1,000 buku. Kaweka buku. Alafu anapiga tochi kwenye moyo, anaona moyo wa ibada. Anapiga tochi kwenye hazina yake, anakuta kwenye hazina mama kabakiwa na 500. Na huku mama kimoyomoyo anasema, Yesu saidia tu usiku watoto wangu si watakula nini. Kaweka buku hapa. Huyu mzee kwenye hazina, kwenye Tigo Pesa zimejaa milioni 2, kwenye M-Pesa kumejaa milioni 3, kule kwenye CRDB kumejaa milioni 85, kule si wapi, kule si kwenye kila mahali kumeshona. Alafu ameweka 20,000. Mungu anasema no, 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 no. Hiyo nimeikataa. Sasa leo Yesu alitufundisha mfano kwamba alisimama live physically, alisimama. Lakini leo kila muda wa sadaka, niwaambie ukweli, kila muda wa sadaka Yesu huwa anashuka hapa kiroho, huwa hatumuoni kwa macho ya nyama, lakini muda wa sadaka anakuwa hapa, anakaa. Piga weka hapo tap. Ameshacheki sadaka yako, amecheki moyo wako, amecheki hazina yako. Wewe unafikiri hakuna aliyeniona? Yesu kacheki maeneo hayo matatu kwa haraka haraka, alafu hapo ndio matokeo yanaanzia hapo hapo, kwamba aondoke kama Kaini au aondoke kama Habili. Jamani, haleluya. Sadaka yako huwezi kumficha Mungu, utamficha mwanadamu, lakini Mungu anayebariki hayo maisha yako huwezi kumficha. Jamani, haleluya. Anaijua hazina yako. Kwa hiyo Mungu anaangalia ulichosaza, umebakisha kitu gani, umeacha kitu gani. Thamani ya sadaka yako inapimwa kwa wingi wa hazina uliyobaki nayo. Hakikisha unapotoa sadaka inakuwa na thamani sawa na baraka ambazo Mungu amekupa au zaidi ya baraka hizo. Kamwe usitoe sadaka chini ya uwezo wako. Sasa kwa haraka haraka, ngoja nikupe jinsi unaweza kujua uwezo wako, alafu kwa leo huenda tukaishia hapa. Utajuaje uwezo wako ili usimtolee Mungu sadaka iliyo chini ya uwezo wako? Mambo yafuatayo, namna ya kujua uwezo wako. Namba 1, angalia mzunguko wa mali za Mungu zinazopitia kwako, yaani kipato chako kwa kila siku, kwa kila wiki, kwa kila mwezi. Narudia tena, angalia mzunguko wa mali za Mungu zinazopitia kwako. Angalia mzunguko wa mali za Mungu. Unajua kila tulichonacho kinatoka kwa Bwana, si ndio eh? Au kuna mtu ambaye ana vitu ambavyo ni juhudi yake ama vimetoka kwenye juhudi yake? Si kila kitu kimetoka kwa Bwana eh? Kitabu changu kikisoma sura ya kwanza hiki cha utoaji, sura ya kwanza kabisa nimeandika vyote ni mali ya Bwana. Ndio sura ya kwanza. Kabla sijaeleza mambo mengine, nitaka kwanza watu wajue kwamba tunapotoa sadaka, hatutoi sadaka kutoka kwenye mali zetu. Tunatoa sadaka kutoka kwenye mali za Bwana alizoziachilia kwetu. Kwa neema yake tu, kwa neema yake tu akazileta kwetu. Kwa hiyo tunapotoa sadaka, tunatoa kutoka kwenye mali za Bwana. Sasa angalia mzunguko wa mali za Mungu zinazopitia kwako. Yaani pima kipato chako kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi. Hii itakusaidia kujua kuwa sadaka unayotoa ni chini ya uwezo ama iko kwenye uwezo wako au ni zaidi ya uwezo wako. Bahati mbaya, Waafrika hatuna tabia ya kutunza rekodi ya mali zinazopitia kwetu. Lakini sisi watu tuliookoka hatupaswi kuishi tu kama Waafrika, tunapaswa kuishi kama Biblia inavyosema. Amina. Biblia inavyosema. Kuna wimbo mmoja kwenye kitabu kile cha nyimbo za Injili, nafikiri nadhani ni namba 18 kama sikosei. Inasema, zilizo baraka zihesabu tu, Mungu aliyofanya ndiyo makuu. Zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu. Ukisoma hiyo namba 18 nafikiri kuna beti inazungumza kwamba hesabu baraka ndogo ndogo, hesabu baraka kubwa kubwa. Nafikiri ni hicho kitabu kama sikosei. Sio chenyewe. Anyway, achana nayo. Lakini inazungumzia hivyo. Kwa hiyo hii ni nyimbo za Injili. Namba 18, 18. Wapendwa, tuko pamoja? Tuko pamoja eh? Ndio huu. Ni huu. Mimi nimeimba chorus. Nimeimba chorus. Ubeti unasema ukirushwa rushwa na dunia hii, utakapokufa moyo kwa kudhi, zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu. Sasa kwenye chorus anasema zilizo baraka zihesabu tu, Mungu aliyofanya ndiyo makuu. Zilizo baraka zihesabu tu, nawe utaona ni ajabu kuu. Kuna kaubeti nakapenda, anasema hivi. Anasema. Ehe. Je, unalemewa na mzigo huu? Msalaba wako ni uzito tu. Hesabu baraka moja moja we, nawe utaimba usikuleme. Hesabu baraka moja moja we. Manake hata kiroho tunaagizwa kuhesabu hata senti 2 iliyoingia. Hata pumzi unayovuta ukaamka asubuhi, hesabu ni baraka. Bahati mbaya hatuhesabu baraka ambazo Mungu anaachilia kwetu. Kwa hiyo wiki inaisha, hata uelewi umeingiza kiasi gani, hata uelewi pesa za Mungu zimepitia kwako kiasi gani. Kwa hiyo unapokuja kutoa sadaka unabahatisha bahatisha. Lakini Mungu kwa sababu amenituma, moja ya kitu nikufundishe, jizoeshe kuhesabu baraka. Chochote kinachoingia andika, tunza rekodi. Leo umeingiza shilingi 10,000, andika leo nimepata 10,000. Umekutana na Chanjarika amekupa 20,000, andika leo nimepata shilingi 20,000. Ikifika Jumamosi angalia baraka, ndipo utaelewa unapataga pesa nyingi sana, lakini kwa sababu hautunzi umebaki kwenye manunguniko, ukisema Mungu amekuacha, lakini huwa unapata. Jamani, haleluya. Hata wale wanaokujaga kanisani bila sadaka, anasema unajua sina hela, hali ni ngumu ya maisha. Ukifuatilia pesa za Mungu ambazo zimepitia kwake utaelewa ni nyingi sana, ila huwa hatunzi baraka za Bwana. Kwa hiyo njia ya kwanza ya kukusaidia ujue kwamba sadaka ninayotoa ni kiwango changu ama ni chini ya kiwango, Ama zaidi ya kiwango ni kutunza. Hesabu baraka za Mungu anazopitishia kwako. Jizoeshe kutunza mahesabu. Hata wafanyabiashara wanasema biashara bila nini? Daftari imekufa. Jina la Yesu libarikiwe. Hata kama ni mfanyakazi ofisini kwako, labda utembee na daftari kama wauza genge sisi wengine, basi rekodi kwenye kalaptop kako. Jamani, haleluya. Yaani leo umeingia ofisini, hiyo ni nje ya mshahara tu. Unashangaa mpaka jioni imeingia shilingi 70,000. Rekodi kwenye laptop yako kwamba leo tarehe 1 kuna 50,000 imeingia. Hiyo itakusaidia kutoa sadaka, usimuibie Mungu, lakini pia itakusaidia kutoa zaka bila kumuibia Mungu. Mtikise mwenzako, mwambie unadaka hayo, mwambie unakamata hiyo point. Kwa hiyo hesabu baraka za Mungu zinazoachilia kwako, na kama ulikuwa ufanyi, anza leo, na utajua unapataga hela nyingi sana wewe. Hata ukipewa hela ya soda, rekodi. Hata ukipewa hela ya nauli, rekodi. Ikifika mwisho wa wiki sema ni pesa ngapi za Mungu ameruhusu zikapitia kwangu, alafu mimi namtolea shilingi 1,000. Yeye ameruhusu shilingi 50,000 ndani ya wiki hii, mimi namtolea buku. Unasema hapana, lazima kiwango kipande. Are we together? Mko vizuri sana. Mko vizuri. Mko vizuri. Jamani, jambo la pili, hebu sema jambo la pili la kupima uwezo wako, la kupima uwezo wako. Angalia matumizi yako ya kila siku. Namba 1, angalia pesa za Mungu au mali za Mungu zinazokuja kupitia wewe. Namba 2, angalia matumizi yako ya kila siku na yenyewe yatunze. Kuna watu wanatumia tu, akipata shilingi 1,000 ametumia, anasahau ametumia nini. Huwezi hata kumwabudu Mungu kwa sababu hata uelewi matumizi yako. Bwana asifiwe. Angalia matumizi yako ya kila siku. Kuna wakati tunatumia pesa nyingi sana kwa mahitaji yetu ya kibinafsi na kujitahidi sana kumlisha huyu Mungu mtu, Mungu wa dunia, anaitwa tumbo. Pesa tunazotumia ungeweza kuzitunza, yani kurekodi matumizi yako, utaelewa hiyo buku mbili unayotoaga unamtania Mungu. Wanawake wanatumia pesa nyingi kujipamba. Kujipamba sio vibaya, lakini pointi yangu ni kwamba kama utasuka nywele za shilingi 20,000, hakikisha sadaka yako ni shilingi 40,000. Sio vibaya kujipamba. Sawa. Kununua nguo za gharama kubwa. Si vibaya kuvaa nguo za thamani, na nawatia moyo, vaeni nguo za thamani kumkomesha shetani. Lakini ukivaa gauni la shilingi 300,000 alafu unakuja kutoa sadaka shilingi 2,000, aibu. Yaani unakuja kabisa gauni 300,000, sadaka buku mbili, aibu. Simu za bei mbaya. Hakuna mtu hana simu siku hizi, hata mahouse boy, mahouse girl ndio usiseme. Simu za bei mbaya, lakini kwenye sadaka anapolalamika kwenye sadaka analalamika, lakini ana simu ya bei mbaya. Na bahati mbaya, bahati nzuri sui, hizo simu kila siku zinawekwa vocha, kila siku. Yaani hata yule anayesemaga sina sadaka, anayetoa 500, kila siku ukiingia online unamkuta yuko online. WhatsApp message status ndio usiseme. Asubuhi hata kabla ya maombi status wameshatuma. Badala ya kuanza na maombi wanaamkia kwenye simu, maana imejaa bando. Wengine asubuhi mmekuta bando limeisha, mmenunua asubuhi na mmejiunga kifurushi cha wiki cha buku mbili. Alafu sadaka utaweka shilingi 500 hapa. Kakala. Ila asubuhi bando la 2000 umeweka. Ushindwe ila usilegee. Maana ukilegea utashindwa kuja kanisani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisemi watu wasivae vizuri, sisemi watu wasiendeshe magari ya kifahari. Mimi ni mdau wa vitu vya kifahari. Mimi ukiniuliza nijenge nyumba aina gani, Nitakwambia chora ramani ya ghorofa kwa imani. Ukiniambia ninunue gari gani, nitakwambia nenda tafuta gari ya maana ambayo ukipita hata upepo unasema Jesus, Jesus, Jesus. Jenga nyumba ya maana hata majirani wanasema kwamba Jesus, Jesus. Hiyo nitakushauri namna hiyo. Sasa sina maana usile vizuri, sina maana usivae vizuri, sina maana usiendeshe gari nzuri, sina maana usifanye vitu vya thamani, ila nasema kama una uwezo wa kufanya hayo mambo, basi pia unapaswa kutoa sadaka inayolingana au iliyo zaidi ya uwezo wako. Haleluya. Una uwezo wa kuweka vocha kwenye simu yako kila siku na sadaka yako ifananie. Yaani ukipiga mahesabu, jambo la kushangaza, jambo la kusikitisha ni pale mtu mwenye uwezo wa kufanya hayo yote yaliyotajwa hapo juu anapokwenda kumtolea Mungu sadaka, anatoa 200, anatoa 500, anatoa 1000, wakati matumizi yake binafsi kwa siku tu yanazidi 20,000, yanazidi 10,000, yanazidi 5,000. Kwa hiyo jizoeshe kuangalia pia matumizi yako. Matumizi yako yatapima sadaka yako, kwamba natoa chini ya uwezo, natoa kwa uwezo wangu, ama natoa zaidi ya uwezo wangu. Mimi nikitoa sadaka najua kabisa kwamba hii nimetoa zaidi ya uwezo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mimi nimejizoesha kuhesabu baraka za Mungu, lakini pia matumizi yangu huwa nayaangalia. Wiki hii nimetumia shilingi ngapi? Wiki hii nimetumia shilingi ngapi? Huyu anayekuambia hana sadaka ya kutoa, asubuhi amepiga chai na maandazi 7 na chapati 2 zile za kufanyaje? Za nini, za kumimina. Na slesi 2 za mkate zimepigwa blue band na kadhalika. Alafu muda wa sadaka anataka tumuhurumie. Kwenye kitabu changu mimi kwenye somo la sadaka huwa nafundisha nikiwa na macho makavu. Hata kanisani kwangu sisubiri mgeni aje afundishe, nafundisha mgeni akija akazie tu. Kwa nini? Kwa sababu washirika wasipoelewa kumtolea Mungu watabaki maskini mpaka wataingia mbinguni wamechoka. Tena huenda hata mbinguni wasiingie. Kwa sababu maskini, moja ya dhambi itawafanya wasiende mbinguni ni dhambi ya malalamiko. Wakimwona mtu anakula nyama nusu kilo, wanalalamika, wanaumia. Anakula nusu kilo nzima, mimi hata robo siwezi. Hiyo tu inakupeleka motoni kwa sababu ya umaskini wako. Kumbe ungekuwa tajiri, ukimwona mwenzako anakula nusu kilo, wewe ungatamani una uwezo wa kununua kuku mzima. Kwa hiyo hata upate shida. Na kuombea uwe tajiri katika jina la Yesu aliye hai. Jamani, haleluya. Na njia mojawapo ya kuchomoka hapo chini ni eneo la utoaji. Kwenye kile kitabu changu, kumbe na haya. Kitabu changu kuna sura moja nimeandika inasema aina za watu katika kumtolea Mungu. Sasa kuna aina 6 nimeandika kwenye kitabu changu, ni utafiti mkubwa nimefanya. Lakini kuna aina moja niiguse kidogo alafu tuombe. Sawa sawa eh? Aina moja ni ya wale wanaotoa sadaka kwa kujihurumia na wanatamani wahurumiwe. Aina moja wapo. Hiyo ni iko kwenye sura moja nimeandika. Hawa watu wangetamani hata muda wa sadaka asimame mzee wa kanisa hapa au mchungaji kabla ya sadaka aseme, Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ni mchungaji huyo. Wapendwa wanangu, nyinyi wote ni wanangu na wafahamu. Tunakwenda kumtolea Mungu sasa wanangu. Mimi ni baba yenu na wafahamu wote, au mama yenu na wafahamu wote, kwa sababu niko na nyinyi hapa kama mama na wafahamu. Mchungaji anaongea hapa muda kabla ya sadaka. Yaani hao wakundi wangetamani wasikie maneno hayo kwa mchungaji au kwa kiongozi. Alafu mama aseme hivi, kwa sababu ni wanangu na wafahamu, tunapokuja kutoa sadaka wapendwa, kuna wanangu wawili na wafahamu kabisa, wanapita kwenye hali ngumu sana ya maisha. Namfahamu Joyce na George. George ndio kabisa jana amenitumia message, wamemfukuza kwenye chumba, hata vitu vyake wametoa nje na amekuja tu kanisani kwa imani leo. Joyce anapata shida sana, biashara yake haiendi vizuri. Kwa hiyo wapendwa, tunapokuja kutoa sadaka, mkiona Joyce na George hawajainuka kutoa sadaka, msiwalaumu.
Ni wanangu na wafahamu jamani, tuwaombee tu. Yaani hapo Joyce na Joji kama ni wakundi hili, atainama chini wasema rika sakara pasaka. Asante Yesu, asante Yesu. Oh, nimepone hapo, nimepone hapo. Nimepone hapo. Mpaka mchungaji ananijua, mpaka mchungaji ananiona. Oh, rapo sakatata. Hujapone hapo, ila umefia hapo. Umefia hapo. Maana maandiko yanasema heri kutoa kuliko kufanyaje? Kupokea. Na mimi nawafundishaga watu maskini kwamba maskini anayechukia umaskini wake awe mstari wa mbele kutoa, awe wa kwanza kutoa. Maskini anayechukia umaskini wake. Kwa hiyo usianze kusingizia hapo, unajua mchungaji, hali yangu ya maisha ni ngumu. Sikiliza, ukiniambia hivyo nitakwambia kama hali ya maisha ni ngumu, sasa nenda katoe sadaka, nenda katoe sadaka. Hicho ulicho nacho nitakutolea na maandiko. Habari ya mwanamke Msarepta, alianza kulalamika hali ngumu ya maisha, lakini Eliya anampenda. Eliya akamwambia maskini ambaye anataka atoke kwenye umaskini wake, kabla hajajiwaza yeye, awaze ufalme wa Mungu, awaze mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo akamwambia katengeneze sawa hako kaunga kidogo, tengeneza kamkate na mafuta kidogo, kabla hujala wewe na mtoto wako, leta kwa mtumishi wa Bwana. Yule mwanamke alisema napika nile na mtoto wangu tufe. Unajua nini? Kama Eliya angemhurumia, akaambia, oh, kumbe una kitu kidogo, asina kuhurumia sana, kuhurumia. Usitoe, pika ule na mtoto wako. Baada ya kula kingefuata kitu gani? Kufa. Silikuwa tunapika tule, lakini Eliya akajua ili wasife, kile walichonacho kimoja, Isaka mmoja aliyenayo, ili asife amtoe huyo Isaka. Akaambia pika, ukishapika msiwaze kula, lete kwangu, lete kwangu. Aya. Mshirika wa leo mwambie hivyo, anahama kanisa. Yaani mchungaji haoni kwamba nateseka, nadaiwa kodi, watoto si ndio nini, ada zimefika. Alafu anasema hii nilionao shilingi milioni 1 tu, eti niitoe ili kwamba wakahubiri mkutano wa injili. Mchungaji gani huyo ana huruma? Na hama kanisa, hama. Hama. Na ukitaka uje utuombe tukusindikize na magari yetu mpaka kwenye geti la kanisa unaotaka kuingia. Lakini wale watakaotii sawasawa watauona mkono wa Bwana, wataziona baraka za Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa kundi hili ni hatari. Yaani akiona hahurumiwi, akiona mchungaji asemisemi shida zake. Muda wa sadaka wengi wanapendaga kuchelewa. Hasa nimeona hapa mnatoa sadaka baada ya mahubiri. Yale makanisa wanaotoaga sadaka kabla ya mahubiri, anapiga mahesabu tu, nachelewa kidogo. Alafu wale wa kundi hili wakichelewa ibada, tumezoea ukifika umeingia na ibada yako unaanza kubujika tu, maana umeingia na ibada, si ndio eh? Sasa watu wa kundi hili akiingia kabla, yani habubujiki, akiingia cha kwanza anasalimia jirani, mpendwa, Bwana asifiwe sana. Akitika amea anamuuliza, samahani mpendwa. Anaongea taratibu, samahani, wameshatoa sadaka. Akimwambia tayari, anainama rika sakara pa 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 pa. Nimepone hapo, nimepone hapo. Ropo kosekekeke. Akimwambia hatujatoa, ya. Ibada inakatika. Kumbe na yani anahuzunika kwa sababu anataka ahurumiwe asitoe sadaka. Mtikise mwenzako, mwambie hata kama unapita kwenye jangwa, kwenye eneo la utoaji, usitake kuhurumiwa hurumiwa. Usitake kuhurumiwa hurumiwa. Mimi natafuta majianti katika eneo la utoaji ambao hata kama ni swala la ahadi, labda ni kwenye WWK, watu wakaahidi 50,000, 50,000, 50,000, alafu kiongozi akasema, mwenyekiti, jamani, mama Isaya tunaomba yeye asiahidi, anapitia hali ngumu. Na atafuta kina mama Isaya ambao watasimama waseme, mwenyekiti, lazima na mimi nishiriki, hata kwa 500 lazima nitashiriki. Hao ndio ambao watazidaka baraka za Bwana. Nasema watazidaka baraka za Bwana, watazidaka baraka za Bwana. Lakini hakikisha kwamba unatoa kwa uwezo wako na zaidi ya uwezo. Aya. Basi niishie hapo, maana nikiendelea hapa nitafika saa 12. Yaani hapa sijaanza kuhubiri, nilikuwa nawasalimia tu. Tusimame. Tusimame, tusimame.
Alafu wakati umesimama mtikise mwenzako, mwambie pandisha viwango vya utoaji. Mwambie pandisha viwango vya utoaji. Alafu mwambie mbona nikikuangalia umebarikiwa sana wewe. Unatoaga sadaka inatia aibu. Mwambie unatoaga sadaka inatia aibu wewe. Mbona umebarikiwa sana? Jamani, haleluya. Haleluya. Bado mnanipenda? Inua mikono yako chini miwili namna hii. Sema, Bwana, ninakushukuru tena kwa sababu unanipenda. Kwa sababu unanipenda. Sema tena, Bwana, ninakushukuru sana kwa sababu unanipenda. Na ishara kwamba unanipenda, huachi kunipa maelekezo ya mambo nayopaswa kuyafanya ili nitoboe kimaisha. Asante Bwana Yesu kwa maelekezo mazuri unayonipatia. Bwana, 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 nisaidie na uniwezeshe kuyaishi haya. Pandisha viwango vyangu vya utoaji, nisibaki kama jana, nisibaki kama jana. Viwango vyangu viongezeke, maana kila ninavyopandisha viwango ndivyo baraka zako zinavyopandishwa katika maisha yangu. Na kushukuru Yesu kwa kusema na mimi. Amen. Hebu nisikilize. Kuna kitu Mungu amenifundisha na jisikia nikikuambia pia. Kuna kitu Mungu amenifundisha kwenye maisha yangu kwamba mara zote Mungu anasema na watu kulingana na pale anataka kuwapeleka. Narudia tena. Mara zote Mungu anasema na watu kulingana na pale anataka kuwapeleka. Hawezi kukupa maelekezo ya mahali ambapo hataki kukupeleka. Maelekezo mengine hasa ya wale wanaoenda mbali, hasa ya wale ambao wamekusudia kuwapeleka mbali, maelekezo yao mara nyingi huwa yanakuwa magumu sana. Mungu akamwambia Ibrahim, mtoe mwanao wa pekee umpendaye sana, uliyemzaa na miaka 100, umpendaye, sio unayemchukia, umpendaye sana. Alafu sio kwamba unao wengi, wa pekee. Ukisoma mistari ya chini, malaika anakuja kuapa kwamba kwa sababu hukumzuia mwanao, kwa sababu umeyashika maelekezo yangu, na hapa kama kubariki nitakubariki. Zile baraka zinatajwa chini, Mungu aliziona.